Niliwaambia kwamba Diamond mkataba wake ndani ya Freemason ni kuwachezea wanawake. Wengi hawakunielewa. Angalia sasa hivi alikuwa anazungumza kuhusu nani? Unajua mwenyewe. Saizi yuko wapi? Saizi anazungumza mwanamke anaitwa Rita. Unajua, na masikitiko na maumivu moyoni mwangu, wote mnaonitazama, kwa sababu nilitangaza nikasema kwamba 2025 kutakuwa na mwanguko mkubwa. Nilisema uwe ni msanii, mwimba injili, nabii, nilikuwa na maana. Sasa nakuja kwako unisikilize Diamond Platnumz. Muda mrefu nimekufumbia macho, lakini leo nakujia rasmi. Wakati ambapo nilipokuwa nazungumza ya kwamba kutakuwa na mwanguko, nilikuwa na maana, nikiwa namaanisha hivi, wote munisikilize, dunia nzima mnaoniangalia. Nina maumivu akilini mwangu. Unajua hali halisi katika maisha yangu, nimekuwa kimya muda mrefu sana, ni kwa sababu niliwaambia wazi. La pili, na waomba munielewe, 2025 nilisema kwamba ni mwaka wa maanguko, nikiwa na maana kama wote mumeshuhudia, ni kweli maanguko yanaendelea kufanyika. Nilizungumza nikasema kwamba uwe nabii, uwe mwimbaji, lazima kitaeleweka, either iwe ni gospel au ni bongo flavor, kitaeleweka. Na leo hii nimekuja 2025, nataka niwahakikishie ukweli ya kwamba maanguko yamefanyika, na bado tumeona la kwanza, Goodluck Gozbert kuchoma gari, ambacho ni kitu kimeniumiza moyo sana, na nilisema ni afadhali angetoa lile gari tu kama sadaka. Baba yangu Jodevi hakumpa hilo gari kwa ubaya. La pili, naomba niseme hivi, sababu siwezi kuwataja wote, ila naongea nikiwa na maumivu moyoni. Niliwaambia kwamba Diamond mkataba wake ndani ya Freemason ni kuwachezea wanawake. Wengi hawakunielewa. Angalia sasa hivi alikuwa anazungumza kuhusu nani? Unajua mwenyewe. Saizi yuko wapi? Saizi anazungumza mwanamke anaitwa Rita. Na Rita, kama unaelewa vizuri na unafahamu, anasema kwamba aliwahi kuwa na mahusiano naye 2024 kuingia 25. Sasa nataka niseme hivi na narudia tena, acheni kumchezea Mungu. Diamond, mama yako mzazi aliwahi kunifuata mimi kipindi nina gazeti, akaniambia kwamba anahitaji utoke. Kuna mengi ambayo siwezi kuyazungumza hapa. Kama unakumbuka gazeti lilikuwa linaitwa Q. Ilikuwa ni lazima mimi na wewe tutoke kwenye gazeti ukurasa wa kwanza.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu aishie milele. Sikuombei mabaya, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Jiulize swali, kwa nini wasanii wanakukimbia? Kwa nini wanakukimbia? Leo nazungumza nikiwa na maana, kwa sababu wakati nimeingia Mtwara ulikuwa kwenye show, maskini ya Mungu akaja akaimba kijana mnamuita Konde Boy. Leo alipoimba ulimuita na alikuja. Leo Konde Boy yuko wapi? Wasanii tafadhali, ninawaombeni nikiwa kama nabii, jirekebisheni, kwa sababu msipokuwa makini mnaenda kupotea. Tena sio kitaifa, yani hii ni kimataifa. Nasema hivyo nikiwa na maana. Huu ni mwaka 2025. Nilisema kama hautakuwa makini, kuna kitu nataka nikwambie Diamond, na ukikizingatia kitakusaidia. 2025 sijajua umeweka mazingira yapi. Mrudie Mungu wako, weka ibada na Mungu na atakusaidia milele daima. Mimi ni nabii. Kuna mwaka ambao nilizungumza nikamwambia kwenye simu ya kwamba awe makini. Sitaongea mengi, lakini ni wasihi. Kwa nini usimwombe Mungu aliye wa kwako? Juzi tumeona Aziz Ki akimwoa Mobeto, ambaye Mobeto alikuwa ni mwanamke wa Diamond. Leo hii ameolewa na Aziz Ki. Nataka niwaambie leo hii mwanguko unaokuja sio wa kawaida, ni mkubwa. Na kwa sababu Mungu yuko hai na ana uwezo, siwaombei mabaya, lakini wajirudi. Kuna namba ya simu inapita hapo, unaweza ukanipigia simu kama una shida yoyote. Niko Arusha. Mungu wa majeshi wa mbinguni awabariki na awainue katika maisha yenu, na lolote baya lisifanikiwe katika maisha yenu, na msiangukie katika mikono ya watu wabaya katika jina la Yesu. Na pili niseme hivi, Diamond, namba yako ninayo, napiga simu upokei, kwa sababu unajua nataka nikwambie nini, ila nataka nikuhakikishie mama yangu Khadija Kopa, unajua watu wengi huwa wananifananisha na mtoto wa Khadija Kopa ambaye ni marehemu, anaitwa Omari Kopa. Lakini nataka niseme hivi, mama, Mungu akubariki na abariki kazi ya mikono yako, naendelee kukuinua, naendelee kukuwekea upesi. Zuchu, Zuchu, hapo ulipo nataka unisikilize. Mungu aliye mbinguni anaenda kukupa wa kwako. Alikuwepo Zari, alikuwepo mdogo wangu kutoka Kenya. Wako wapi? Mungu akubariki upate wa kwako aliye bora. Usiangalie hela, angalia maisha ya baadaye. Maisha bado yanaenda.
Umri bado unaenda. Mwambie Mungu akusaidie. Nakupenda sana Zuchu, na kuamini, ila jitahidi kazi zako ziwaendee watu kifasaha na kiukamilifu. Aziz Ki, ulisema umetoa ng'ombe kwa ajili ya Hamisa Mobetto, lakini nikwambie mimi kama nabii, hizo ng'ombe sio kwamba umetoa hizo ng'ombe, uwe umekodi na zimerudi. Na kama mimi sio nabii, tuangalie hiyo ndoa kama itaishi, kwa sababu hujaoa kiuhalisia. Mungu akubariki sana Jobu kwa kazi nzuri unayofanya. Ndio maana hata watu wengi wakinipigia simu wananiambia kwamba wanasikia nyimbo ya Yanga. Ni sawa, mimi sishabiki timu yoyote, lakini naipenda Yanga. Mungu wa majeshi abariki sana. Hivi nimevaa nyekundu ni kwa sababu mimi sishabiki timu, ila naipenda Yanga. Mungu wa majeshi awabariki na wainue. Naomba nikuombee hapo ulipo. Narudia tena, kama ni Mungu aishivyo milele na amenituma kama nabii wake, Aziz Ki, hizo ng'ombe ulizozitoa, nataka nikuhakikishie kitu hichi kimoja, kwa sababu umewadanganya wananchi, umewadanganya mashabiki. Nataka nikuambie hivi, sikuombei mabaya, lakini hakuna ndoa kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu tayari alishaingia kwenye uhusiano na Diamond.